Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jumamosi ya Juni Mosi 2019 ndio mwanzo wa matumizi ya mifuko mbadala baada ya nchi kuachana na mifuko ya plastiki, lakini baadhi ya wafanyabiashara jijini Dar es Salaam wamelalamikia matumizi ya mifuko hiyo kwa maelezo kuwa bei yake ni kubwa.
Mimi changamoto yangu kwanza kwenye hii mifuko, kwanza cha kwanza nasema sio imara. Kwa sababu kwanza unapomwekea mteja wa nyama kilo 3, kilo 4, kilo 5, tayari kunakuwa kuna uzito fulani. Sasa unapobeba hivi juu, ule mfuko unakatika. Alafu changamoto nyingine ni kwamba sisi wafanyabiashara kama hivi, mfuko mmoja unauzwa shilingi 250. Je, utanunua mifuko mingapi ili uweze kuwapa wateja wako kukidhi mahitaji yako? Ikiwa mfuko mmoja unauzwa shilingi 250. Wakati awali mwanzo tulikuwa tunanunua pakti moja ya mfuko shilingi 800, 900 mpaka 1000, unakuta mifuko iko 50. Kwa hiyo kwa sisi wafanyabiashara ilikuwa inatusaidia sana kutokana na hali yetu na ugumu wa maisha jinsi ulivyo. Sasa hivi mtu ukija buchani na maana atakiwa umwambie kwamba nyama shilingi 6,000 na mfuko shilingi 300. Sasa hicho kitu kidogo kinakuwa kigumu. Kwa sisi tulikuwa tunaomba kwamba ipatikane njia mbadala. Kwanza mifuko yenyewe hii vile vile ukiweka kitu kama utumbo, utumbo unakuwa na asili ya maji. Ina maana unapoweka utumbo tayari ule mfuko tayari unavujisha yale maji. Unaona sasa kwa mfano mtu kanunua utumbo wake, kapanda katika usafiri labda daladala, hawezi kupanda nao kwa sababu unavuja. Unaona kitu kingine ni kwamba hii mifuko yenyewe tunavyoiona kwamba kama ina yovoka, kwa mfano kama kitu kama cha damu, labda umekata maini, umechukua maini, maini yana asili ya damu, umetia katika ule mfuko. Tayari mtu akiwa anabeba tayari ule mfuko unaweza kuwa anatembea na huku unaturudisha damu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwamba changamoto kwanza kwamba hii mifuko kama ipo ile, kama inaendelea kuwepo mifuko labda iboreshwe kwa system nyingine au kwa style yote nyingine vile, alafu vile vile na sisi Watanzania wa hali ya chini ituangalie.
Akizungumza na MCL Digital, mteja aliyenunua nyama soko la Mapinduzi lililopo Mwananyamala amesema kuwa mifuko hiyo mbadala haifai kufunga nyama kwa ajili ya wateja, hivyo wanalazimika kufungiwa kwenye magazeti.
Kwa sababu mabuchani bado tunapata shida, wamama tukienda kununua mboga bado tunafungiwa kwenye makaratasi kama hivi inavyoonekana, bado sio nzuri. Hata makaratasi yenyewe pia sio mazuri kiafya, kwa sababu wino unabaki kwenye nyama. Unaweza ukapika unashangaa umepikia na gazeti, usipoosha kwa umakini. Especially kwa mamalishe wanaosha haraka haraka, unaweza ukashangaa unakula nyama imebaki na gazeti lake. Kwa hiyo kiafya pia sio nzuri. Watusaidie, serikali jue itatusaidia vipi kuhusu mabuchani katika kufungiwa nyama, samaki, hata vitafunwa, especially labda mandazi, chapati, vitumbua, bado ni hatari kiafya. Tusaidie na mifuko yenyewe pia, hata ukibebea unga bado unamwagika. Wao watutafutie njia nyingine ya hii mifuko. Mifuko waliotoa uimara wake kwenye unga sio nzuri sana, kwa sababu unaweza kama sisi wananchi wa hali ya chini, ukiwa kwenye daladala unaambiwa ukumbatie mfuko wako, umevaa nguo yako mpaka ukija kutoa fuko lako la unga ushachafuka ile nguo na unga, kwa sababu inavujisha unga.
Alafu vile vile si imara inakatika.
Na katika mizigo mizito bado sio imara, inakatika.
Nao wauza chapati pia wametoa malalamiko yao kuhusu bei ya mifuko hiyo mbadala.
Mimi nauza chapati, chapati moja shilingi 300. Kile kifuko kidogo kinauzwa 200 hadi 150. Sasa nitauza chapati mbili, mteja anataka nimfungie, nitapata shilingi ngapi katika hiyo 600? Alafu nishatoa shilingi 200 ya kununulia nani mfuko. Kwa hiyo hivyo ombi letu sisi tunachoomba mifuko itengenezwe midogo ambayo tunaweza tukaweka chapati angalau zinazoingia mbili mbili kwa bei rahisi, angalau kwa shilingi 10, ambayo sisi tunajua hatuwezi kupata hasara.
Aprili 9, 2019, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alitoa agizo la kupiga marufuku mifuko ya plastiki ifikapo Juni Mosi 2019.
Mheshimiwa Naibu Spika, kuanzia tarehe 1 mwezi Juni mwaka huu 2019 itakuwa ni marufuku kutengeneza, kuingiza, kuuza na kutumia mifuko ya plastiki kwa ajili ya kubebea bidhaa za aina yeyote.
Na washindwe.
Subscribe MCL Digital.